رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum ya mashar al-ikhwani, alaykum bi ta'ati ad-dayani, iyyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum. Faman tafutu sa'atu min umrihi takun alayhi hasratan fi kabrihi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaendelea kuelezea kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na Jibril, ambapo Jibril alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitakuja kuondoa mambo 10 baada ya wewe kufa. Moja ambalo Jibril alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitakuja kuondoa, alimwambia nitakuja kuondoa mahaba katika nyoyo za watu. Na taban sasa mahaba ndo amepotea, hakuna tena mahaba. Waangalie watu wa zamani ama waangalie maswahaba walivyokuwa wakipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Waangalie wale maulama, waangalie tabi tabina, waangalie tabi, muangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaba yake kwa watu. Waangalie maswahaba walivyokuwa wakimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndo mahaba. Lakini mahaba yetu sisi ni mahaba ya shetani, ni mahaba ya kupotezana, ambapo sisi hupendana kwa mambo ya shari. Sahihi, mahaba ambayo yamebakia, mtu utasikia ni mahaba yeye ya kupenda waimbaji, ya kupenda wachezaji mipira, ya kupenda wenye kuact sinema. Na mahaba makubwa ni watu kupenda wanawake, so mke. Maanake kuna tofauti ya mke, kuna tofauti ya mwanamke. Mke ni yule ambaye ameolewa kwa njia ya halali, ameolewa katika dini ya Uislamu, huyu ndo mke. Hata ukiangalia katika Qur'ani utaona yule mwanamke ambaye yuko tofauti na mume wake, utaona hakuitwa zauja, ameitwa mraa. Utaona mraata Firauni, mraata Luti, mraata Nuhi, kwa ajili ya kutofauti mwanamke na mke. Kwa hivyo utaona mahaba yetu sisi ni kupenda mwanamke, hatupendi mke. Utaona tena mahaba yetu sisi ni mahaba ya kirongo. Hakuna mahaba kama ambao waliokuwa maswahaba walikuwa wakipendana, maswahaba walikuwa wakipendana mahaba ya kikweli. Sisi ni mahaba ya kutezeana shere. Utaona mtu akishakuja rafiki yake ama akishakuja mwenzake, utaona kumbatia, akamshumu mikono, wewe ndo kipenzi changu, wewe ndo ulamai uliobakia, wewe ndo hakuna kama wewe. Lakini akishakupatia mgongo, waanza kumsema yale maovu yake, yule bwana, yule mzinifu, yule ni mwizi, yule ni hivi, yule ni hivi. Utaona utaja yale makosa yake yote. Hayo ndo mahaba. Mahaba ni yale ambayo yule mtu ambapo yafanya lile kosa, wewe utaweza kumrekebisha, utaweza kuificha ile siri. Hayo ndo mahaba ambayo mwanadamu atakana awe nayo kwa mwenzake. Lakini yako wapi mahaba yetu sisi? Sisi utaona hatuna mahaba hayo. Sisi mahaba ni mtu akishakuchukua kukupeleka sehemu mbaya, akishakuchukua kupeleka madisko, akishakuchukua kukupeleka mabaa, huyu ndo yanipenda, huyu ndo kipenzi changu. Lakini mtu akaja akakuchukua akakupeleka msikitini, mtu akakuchukua akakupeleka katika sehemu za kutolewa darsa, utaona yuakuchukia haswa. Hunaye hujifanya ulama, huju siku hizi amekuwa wali. Lakini mahaba kupotea yamesababishwa ya mimi na wewe. Mahaba, ukitaka kujua mahaba ya kikweli, mwangalie Imamu Shafi'i alipokwenda kumtembelea sahibu wake, wengine wakasema ni mwalimu wake. Alipofika mwalimu wake ni mgonjwa, kaenda akamzuru, Imam Shafi aliporejea nyumbani, na yeye akaumwa. Ule mwalimu wake ama sahibu wake alipopoa akaja akamtembelea Imam Shafi. Akamwambia, wewe umekuja juzi, umekuja kunitembelea mimi. Mimi nilikuwa mgonjwa, leo umeumwa wewe. Imam Shafi akamwambia, nimekuja kumzuru kipenzi changu, alikuwa ni mgonjwa na mimi ndo nikaumwa. Leo ingelikuwa kipenzi changu hakikuumwa, basi mimi nisingeumwa. Na madamu leo kipenzi changu kimepoa, basi na mimi nishapoa. Hayo ndo mahaba. Lakini mahaba yetu sisi si hayo. Mahaba yetu sisi ni kutiziana sheri. Mahaba yetu sisi ni kutoana tu katika mistari ambao bwana, mimi nimekupenda kwa ajili ya, lakini utaona ukiondoka siye yule ambaye alikwambia ni kipenzi chako, bali ni adui yako. Ndio mwambiwa mtu akisha kukupenda yatakana umweke mbele. Na ndio maana katika zawadi aliopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume alipoenda Isra al-Miraj, moja katika zawadi aliopewa aliambiwa, wewe ndio kipenzi changu. Mwenyezi Mungu alimwambia, wewe ndio kipenzi changu. Kwa ajili kipenzi ni mtu bora sana, na inshallah tutakuja kumuelezea huyu kipenzi. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopatiwa zawadi kama hii alifurahika, hata hakuweza tena kutoa zile lawama. Maanake alipofika Mwenyezi Mungu alipomwambia omba unachotaka, Rasulullah akaona nitaomba nini? Kama Nabii Allah Musa ashapatiwa mwenye kuzungumza na Mwenyezi Mungu, kama Nabii Allah Ibrahim ashakuwa ni bui, ni Khalil wa Mwenyezi Mungu, mimi nitakuwa nani? Ndio Mwenyezi Mungu akampatia kwamba wewe ni kipenzi changu. Kwa ajili wewe ukawa na mapenzi na mwenzako ndio utaweza kumheshimu. Wewe ukawa na mapenzi na mwenzako ndio utaweza kumpatia mambo ambayo yatamridhisha. Lakini lau kama humpendi, ndio pale mtakuja mara makosana, mara mafanyana hivi, mara mafanyana hivi. Ukitaka kujua mapenzi, watu walioshikana kwa mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, muangalie Sayyidina Abubakar na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi walivyokuwa taalluki yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Walikuwa wakipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walikuwa ni marafiki mpaka mwisho akasifiwa katika Qur'ani. Sayyidina Abubakar alikuwa akisifiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar alisifiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoomba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ngala Sayyidina Abubakar amepatiwa daraja alipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa na Sayyidina Abubakar, akawekwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ikawa na Mtume, ikawa na Sayyidina Abubakar. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili alikuwa na mapenzi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo akaweza akawekwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukawa na mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, utapata zile fadhila za Mwenyezi Mungu. Ndio hata angalia yule mbwa wa Ashabul Kahfi. Mbwa wa Ashabul Kahfi alikuwa hajui kuendelea nini, alikuwa hajui kuwafanyika nini, lakini kwa wale mahaba ya kuwapenda wale Ashabul Kahfi, naye akatajwa. Sayakuluna thalathatu rabium kalbum wa yakuluna khamsatu sadisum kalbum. Hivyo hivyo ikaendelea kalbum kalbum, kwa ajili ya nini? Yale mapenzi ya kuwafuata wale Ashabul Kahfi. Kwa hivyo na sisi mahaba yetu nataka na tufuate wale watu wema, tufuate wale viongozi, tuwafuate maulama, tuwafuate mawali, tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tutaweza na sisi Mwenyezi Mungu atatupenda na Mwenyezi Mungu atakuwa na sisi. Lakini kama sisi mahaba yetu sisi ni mahaba ambayo hayana kichwa wala miguu, basi hakuna kitu kitaendelea kwetu sisi. Lakini lao tukaika viongozi wa dini mbele, basi mambo yetu na sisi yatakuwa mazuri. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Ramadhani atutakabalie somo zetu, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.